Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Mhandisi Edwin Amandus Ngonyani amesema katika kuadhimisha siku hii, Shirika la Hali ya Hewa Duniani limetambua umuhimu wa kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu mchango wa mawingu katika mzunguko wa maji kati ya nchi kavu, hali ya hewa ya muda mfupi na mrefu.
Kama inavyojulikana kuwa mawingu yana muhimu mkubwa sana katika mifumo ya hali ya hewa ya dunia, na hivyo elimu juu ya tabia ya mawingu itasaidia katika kutabiri hali ya hewa na kutambua mabadiliko ya tabia nchi.
Naibu Waziri Ngonyani amesema kama ilivyo kwa wanachama wengineo nchini Tanzania, wananchi wamealikwa kutembelea vituo vya hali ya hewa nchini ili kuona shughuli zinazotolewa na mamlaka hiyo, ambapo pia mamlaka itatembelea na kutoa elimu kwa vijana wa baadhi ya shule na vyuo mbalimbali nchini kupitia ofisi zake zilizopo nchini nzima.
Tanzania inaungana nao kuadhimisha siku hii inayofikia kilele leo tarehe 23 Machi 2017 kwa kuwakaribisha wananchi wote kutembelea vituo vya hali ya hewa nchini ili kuona shughuli zitolewazo na mamlaka na kujifunza.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Dr. Agnes Kijazi amesema matumizi makubwa ya hali ya hewa ambayo yamekuwa yakionekana kwa haraka ni katika sekta ya usafiri wa anga na baharini, na pia ni muhimu kwa shughuli nyingi za kijamii.
Shughuli nyingi za wanadamu zinategemea taarifa za hali ya hewa, na kwa utabiri tunaoutoa wa ujumla wa kila siku, utabiri wetu umeendelea pia kuongezeka viwango vya ubora, kwa sababu kufikia sasa hivi usahihi wa utabiri wetu ni zaidi ya 80%. Ina maana kwamba utabiri wa kila siku tuna kwenye 86%, lakini pia utabiri ule wa msimu uko kwenye 84%, na tunakuta kwamba usahihi wa utabiri huu viwango vyake vinaendelea kuongezeka kadiri siku zinavyokwenda.
Kila ifikapo tarehe 23 Machi ya kila mwaka, nchi 191 ambazo ni wanachama wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani hujiunga katika kuadhimisha kuanzishwa kwa shirika hilo tarehe 23 Machi mwaka 1950, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu tuyaelewe mawingu na umuhimu wake. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.